Hello, mambo vipi? Karibuni sana wanafamilia kwenye channel yetu hii ya leo ambayo tunapata nafasi tena ya kuendelea kujifunza gitaa vizuri kabisa bila shida yoyote, na ukawa fundi na ukawa mwalimu mzuri hata wa mwenzako. Na leo tunakwenda kuangalia ni namna gani, ni njia gani rahisi ambayo unaweza ukaitumia kutune gitaa lako. Maanake kabla hujapiga gitaa lako unatakiwa uhakikishe kwamba lipo in standard tuning, kwa maana ya kwamba liko sawa kabisa kwa ajili ya kupiga nyuzi zako zote, unahakikisha zipo sawa kabisa kwa ajili ya kuanza kupiga au kwa ajili ya kuanza kufanya mazoezi. Niliwaahidi kwamba nitawaletea video hii namna gani nyepesi ya kutuni, na leo ninakwenda kuwaonesha ni namna gani basi rahisi unaweza ukatuni gitaa. Kuna namna mbili ambazo unaweza ukazitumia za kutuni gitaa, na namna ya kwanza ambayo unaweza ukaifanya ni kwa kutumia gitaa lako. Kwa wale ambao wana magitaa ambayo yana mabetri, gitaa ambalo la betri, kwa mfano kama hapa unaweza ukaona hapa kuna betri hapa, na kuna hii sehemu hapa juu. Hii sehemu hapa juu ina kioo hapa kama unavyoona, na hizi button na hapa. Hii ni sehemu ambayo unaweza ukaitumia pia, lakini kwa leo ninakupa hii njia nyingine ya pili ambayo hii ni rahisi zaidi, na ni kwa kutumia application kwenye simu yako. Na application ambayo utakwenda kuitumia inaitwa Guitar Tuner. Ni application ambayo ni free.
Na baada ya kuwa umesha i-download application yako, utaifungua na application yako kama unavyoweza kuona ni hii hapa, ina icon hii hapa ya kijani. Utaifungua, ukishaifungua itaonekana kama hivi kama unavyoona, na ina hizi tuna sita, kuna tuna sita hizi hapa, na kama unavyoona na kama nilivyokuambia kwamba hapa juu kwenye hii sehemu ya juu kuna hii sehemu imeandikwa auto. Sehemu imeandikwa auto kwa maana kwamba ukipiga nani, amini application yako ita detect ni nyuzi gani unaipiga. So kama unaitune hiyo basi utaanza tu kuitune. Kama nimepiga hii ya sita kama unavyoona ina detect yenyewe. Na kama nikipiga hii ya kwanza labda, umeona application yangu inaniambia kabisa ninapiga nyuzi E, nyuzi E ambayo ni E low, E ya chini kabisa. Na nikipiga mfano hii ya pili itaniambia kabisa napiga nyuzi B. Nikipiga hii ya tatu itaniambia napiga nyuzi G. Nikipiga hii ya nne itaniambia napiga nyuzi A ambayo ni nyuzi ya ngapi? Ya tano. So ukibonyeza hapa juu kwenye hii sehemu ambayo imeandikwa auto, ukabonyeza hivi, hii maana yake ni kwamba umezima ile auto. Kwa hiyo ni kwamba utachagua wewe nyuzi ambayo unataka kwenye application yako. Kwa mfano mimi nataka nipige nyuzi labda B. Nyuzi B, nyuzi B yangu ni hii hapa. Kwa hiyo hii hapa ni E, hii hapa ni B. Kwa hiyo hapa nitatune nyuzi ambayo nimeichagua huku. Kwa hiyo njia zote zinafanya kazi, ila na mimi nahisi ninachoona ni kizuri zaidi ni kuweka yenyewe ikuchagulie, manake inafanya kazi tu vizuri bila shida. So nitabonyeza, nitarudisha hapo, na nikisharudisha nitaanza kutune gitaa langu sasa, na nitaanza na nyuzi yangu ya sita kwa mfano. So nitagusa nyuzi yangu nikiwa naangalia application yangu kule, nikiwa naangalia kule. Kwa hiyo nitaona ukiona kuna rangi nyekundu, maanake ujue nyuzi yako haijakaa vizuri. Ili nyuzi yako ikae vizuri, maanake inabidi uone tiki, na hiyo tiki inabidi iwe katikati kabisa ya gitaa lako. Kama unaona hapo kuna tiki inakuja inapotea, kwa hiyo inamaanisha kwamba nyuzi yangu haijakaa vizuri. Kwa hiyo nitazungusha, na wakati nazungusha nitakuwa naangalia ni wapi ambapo nyuzi yangu itakuwa imekaa vizuri. Unaona nikizidi kupeleka huku nyuzi yangu inaonekana inashuka chini kabisa, kwa hiyo inabidi nipandishe juu. Kwa hiyo nitazungusha mkono wangu, nitazungusha kwenda kulia. Nitazungusha, umeona inaenda kwenye katikati. Kwa hiyo nitatafuta hiyo tiki ilipo. Kwa hiyo nitatafuta hiyo hapo tiki ilipo. Umeona eh? Ehe, nyuzi yangu imekuja. Nitakuja hapa kama unavyoona tayari nyuzi yangu ya sita imekaa sawa. Ehe. So baada ya hapo nitakuja kwenye nyuzi yangu ya tano na yenyewe nitaigusa, nitapiga, nitaangalia bado haijakaa vizuri. Then nitapiga tena. Ehe.
Na uzuri hii application inatoa sauti. Kwa kama ikisha kuwa nyuzi iko sawa, basi mlio tu utasikika wenyewe bila shida. Na nitakuja kwenye nyuzi yangu ya tatu na yenyewe nitazungusha kuelekea kulia. Umeona hizi nyuzi za juu, una mfano hii ya tatu, kwa mfano hapa kama ni nyuzi D, ni D, nitazungusha na yenyewe kwenda kulia. Umeona tayari imekubali, imeniwekea tiki. Unachotakiwa kuzingatia ni kwamba hakikisha nyuzi ambayo unaishika, hakikisha nyuzi ambayo unaishika, yani tuna ambayo unashika ndio imebeba hiyo nyuzi. Maana yake unaweza kukuta unazungusha hii tuna ya tatu huku kwenye hii nyuzi hii, kumbe wewe unapiga nyuzi ya pili. Kwa hiyo utaona application inakudanganya, kumbe wewe ndio umekosea. Kwa hakikisha tuna ulioishika ndio inahusika na hiyo hapo nyuzi. So baada ya hapo nitakuja upande wa chini, nitaanzia nyuzi yangu hii ya tatu, nitapiga, lakini nitaangalia kwenye application yangu kama unavyoweza kuona hapo, nitazungusha, tiki yangu hiyo hapo inakuja, hiyo hapo tayari. Na baada ya hapo nitakuja kwenye nyuzi ya inayofuatia, nyuzi ya pili. Na kwenye nyuzi ya pili imeonekana imedeviate kabisa, na nitairudisha kama hivi tayari. Na baada ya hapo nitakuja kwenye nyuzi ya mwisho ambayo ni nyuzi yangu ya kwanza E, na hii nitapiga, imedeviate kidogo, nitaizungusha mpaka niipate ile tiki ya hapo. Gitaa langu linakuwa tayari kabisa, liko vizuri kabisa kwa ajili ya kulipiga, maana yake nyuzi zangu zote ziko vizuri. Unachotakiwa kuzingatia tu kwenye hii application unavyotune, hakikisha application yako kama ni auto basi ipo kwenye auto, ili application yenyewe ikuchagulie ni nyuzi gani ambayo unatakiwa utune. Lakini kingine cha msingi cha kuzingatia, hakikisha tu gitaa lako, yaani tuna zako hizi kila nyuzi unayotune hakikisha unazungusha na tuna yake. Hicho ndio kitu cha kuzingatia ili gitaa lako liweze kusikika vizuri vizuri zaidi. Na baada hapo nadhani nitawaletea video ambayo nitawaelekeza hii application uzuri wake. Application hii inasaidia sana. Hii application sio tu kwa ajili ya kutunia gitaa, ila ina kazi nyingine nyingi kwa wewe mwanafunzi ambaye unaendelea kujifunza gitaa, na nitawaelekezeni vizuri, wala msio na wasiwasi. Ziko sehemu nyingi kabisa ambazo unaweza ukajifunza mambo mengi. Kuna sehemu ambao kuna chords za kutosha unaweza ukaziona hapo. Kuna sehemu ambako unaweza ukajifunza chords hapa, ziko nyingi kabisa. Nitawaleteni video nyingine ambayo itawaelekeza vizuri. So na kufikia hapo sina la ziada kwenye video hii ya leo, na ni kuombe tu usisahau ku like, ku subscribe. Bonyeza hiyo like button, bonyeza subscribe button, na ukifanya hivyo basi video yetu itakuwa recommended, itakuwa imependekezwa sana iweze kuwafikia wengine wanaopenda gitaa kama wewe. Na niite The Vibe Manyuzi, mpaka hapo sina la ziada, mpaka wakati mwingine, bye bye.